To my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kuzungumza michezo. Nipo na Dr. Mohamed Hamisi, miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Dr., mambo vipi?
Poa, niambie.
Mambo yanasonga.
Ah, poa.
Eh?
Fresh kabisa.
Eh bana, sawa, tuanzie kwenye za Cuba. Eh bana, dirisha la usajili, dirisha kubwa, tunajua siku kadhaa litakuwa wazi. Yupo mchezaji kutoka Vipers Watambala. Eh bana, hili jina limefika mezani kwako?
Tayari imeshafika na tayari mpaka dakika hii kuna asilimia zaidi ya 80 kutoa Msimbazi. Watambala nimeona wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri sana na Vipers msimu uliopita. Wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya kikosi cha Vipers. Ni quality ambayo anaweza kucheza Simba na kaisaidia. Ukitizama Simba kiufundi kuna maeneo madogo madogo ambayo unaweza kaongezea wachezaji na wakakupa kile kitu ambacho unakitaka, hasa kuelekea msimu ujao wa CAF Champions League ambako Simba tuna matamanio ya kurejea kwa kishindo ili tufike hatua ambazo ni kubwa zaidi ya msimu ambao uliopita. Licha hivyo ofa ambayo ilikwenda kwa Fiston Kalala Mayele mpaka dakika iko discussed, ingawa National Ahly wameintervene deal na kuna possibility kubwa National Ahly kumchukua Fiston Kalala Mayele kwa sababu Baona umewekea bilioni 7.5. Lakini pia Wydad Casablanca walikuwa wanaonyesha nia ya kumtaka Fiston Kalala Mayele, kitu ambacho kimeonekana ni ngumu kwa sababu timu yake ambayo ni timu yake ya mwanzoni Pyramid imemwekea ofa mezani nono na wasema na bonus hapa na pale, lakini wanaonekana msuli mkubwa ni klabu ya National Ahly ambao ameweka bilioni 7.7. Klabu ya Simba mpaka dakika hii imefikisha bilioni 3.8. Ni ofa ambayo ameweka mezani kwa ajili ya kumnasa Fiston Kalala Mayele.
Simba Sports Club.
Yes, na bilioni 3.8 ili waweze kumnasa Fiston Kalala Mayele.
wameweka
Na mabosi wa Msimbazi wanasema wanaweza wakafikisha mpaka bilioni 5 ili kumshawishi Fiston Kalala Mayele kucheza Tanzania, sehemu pekee ambayo yeye anaipenda na sehemu pekee ambayo anaona familia yake inapata mazingira mazuri ya kuweza kuishi. Kwa Fiston Kalala Mayele ni maamuzi yake kuchagua bilioni 7 kwa National Ahly au bilioni 5 ambayo itafikiwa na klabu ya Simba kuja kusema kucheza kwenye nchi ambayo yeye anaona anapata ile comfortability ya kuweza kuishi. Lakini kuna taarifa zinasema kiungo wa klabu ya Yanga Afrika Mudathir Yahya pia ni sehemu moja, ni mmoja wa watu ambao wako kwenye rada za kuwindwa ili aweze kutoa upande wa pili Msimbazi.
Naomba urudie Mudathir haya basi kwamba
kiungo Mudathir Yahya ni mmoja wa viungo ambao wako kwenye rada za kuwindwa kuja kutua na Msimbazi. Lakini tunamzungumzia mchezaji kama Kevin Nashon, tayari kuna asilimia zaidi ya 89 mpaka 90 anaweza kasaini Msimbazi. Lakini kuna mchezaji ambaye yupo kiungo kutoka Mali ambaye kwa sasa amepata ofa mbili. Ofa moja amepata Lille kutoka Ufaransa, ofa nyingine amepata ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast na ofa tatu ndani ya klabu ya Simba. Agents wa mchezaji huyo mpaka dakika yupo Tanzania na mazungumzo yanaendelea vizuri na baadhi ya viongozi ili waweze kumaliza dili kutoka ndani ya klabu ya Simba. Simba wanamleta huyo kwa sababu ya kuna eneo la central midfielder, eneo la namba 8 ambalo limeonekana linataka liboreshwe zaidi ili kupata watu ambao ni hatari zaidi kuliko hivi ambavyo ilivyo. Tunaelekea CAF Champions League msimu unaokuja. Simba inatakiwa apate mshambuliaji hatari na sio tu mshambuliaji ambaye atasaidia na Selemani Mwalimu na Enos Liomba ambaye ipo kikosi, lakini itahitaji ipate namba 8 ambaye ni hatari zaidi ambaye atakuwa anasaidiana na Alassane Maodo Kante pamoja na Abi Kamara ambaye anacheza kwenye hilo eneo. Lakini kuna eneo la kiungo kama aliyopo Yusuf Kagoma na Mark Shingsit pamoja na David Semfuko, kuna mchezaji mwingine anaongezwa katika eneo ambao mpaka sasa Mwalimu Steven Barker amewashauri waweke fedha kwa mchezaji ambaye anacheza Mamelodi kwa sasa ambaye anaonekana apate nafasi kubwa sana kwa kikosi cha kwanza kuanza. Kodi yake atakupa kesho.
So Peter Shalulile.
Peter Shalulile ni mchezaji ambaye amekuwa recommended na Steven Barker. Lakini unaangalia kama watamkosa Fiston Kalala Mayele, maana chaguo la Peter kwa ni Peter Shalulile.
Simba kama
watamkosa Fiston Kalala Mayele, maana chaguo la Peter kwa ni Peter Shalulile ili aweze kuja kucheza kuungana na kushirikiana na Selemani Mwalimu ambaye kwa mpaka sasa yupo kwenye form.
Dokta, kauli moja kuhusiana na iriza ya Simba. Mwanachama wa Simba aliibuka na kulikataa basi la Simba kwamba ni used. Wengi wanahoji hii nguvu kaipata wapi?
Kwanza ni utoto anaofanya kwa sababu huwezi kubeza maendeleo ya klabu yako. Tena unawaambia waandishi wa habari eti kama ni basi jipya basi aje kulikagua Ally Kamwe. Unakuwa na maana gani? Ni mtu ambaye anatafuta training, anatafuta umaarufu kwa vitu vya kipuuzi ambazo havijengi klabu yetu. Mimi nilizani kama angeshindwa kusifia na kumpongeza Jeruti ambaye ameonyesha mwamba mkubwa, moyo mkubwa, nidhamu, heshima na trust kwa kutimiza matakwa ya kimkataba yaliyo mengi. Na leo ametuletea basi liza ambalo halijawahi kutokea hapa Tanzania kwa vilabu hivi kubwa Simba na Yanga. Miaka ya nyuma huko Tulikuwa tunapewa mabasi ya msaada na makampuni ya bia kama unakumbuka. Leo anatokea mwamba na nusu Jeruti kupitia kampuni Legacy ya Joseph kupitia kampuni yake Jeruti atuletea basi. Unapata nguvu wapi ya kubeza? Na kati yeye mwenyewe kwenda tu uwanjani kwenda kwa daladala anapata shilingi 200, 500, anakwenda mpaka uwanjani kurudi. Kama hata kama anatumia daladala kwenda uwanjani, unawezaje kubeza gari ya mabilioni ya hela? Kwa hiyo ni upuuzi ambao anaufanya kufurahisha watu, kitu ambacho hakijengi na kinakuwa kinaleta disappointment kwa watu ambao wanajitolea. Jeruti ndo mwekezaji wa ukweli ambaye anaahidi atekeleza. Tushaidiwa na mangapi na viongozi wengi katika timu yetu au katika timu zetu za Simba Yanga au matajiri wangapi washahidi. Yanga wenyewe wameshahidiwa kujenga uwanja huu mwaka wa 4 uwanja hujajengwa. Hersi alisema kabla hajatoka madarakani anajenga uwanja, leo uwanja amejenga. Juzi alisema atajenga uwanja kesho, amejenga leo? Tunaahidiwa ahadi nyingi vilabu lakini hawatekelezi na hakuna watu wa kuwasuu. Hapo kuja mtu mmoja ambaye anaona kuna haja ya kusimamia ahadi zangu nimezoahidi na kutekeleza, huyo mtu atakaye apongeze na apepewe. Yaani Jeruti atakiwa apepewe. Tena apepewe sana Jeruti na Simba tumuunge mkono kwa kununua jezi zake nyingi na kununua jezi za msimu ujao zinazokuja ili aweze kupata nguvu. Aliahidi magari kwa wachezaji, akawapa wachezaji magari matano. Wakina Innossy Riomba, Anset Aura, unazungumzia Mamadou Kasari, yes, unamzungumzia Libasse Gueye, wote hapo walipata clown mpya. Lakini aliahidi milioni 100 kwa kila tamasha Simba Day, amefanya the same last season, na hii tunakwenda next season kwenye tamasha jipya pia atatoa milioni 100. Lakini anaangalia aliahidi kwamba atatengeneza jezi zenye kiwango za international brand za J-Lot Dela Dola ametengeneza, lakini angalia aliahidi basi Liza ameleta. Sasa mnataka nini? Kuna watu washahidi mambo kibao hapa hapa, tukiwasema leo ni shida. Walishahidi vitu kibao hawajatekeleza, lakini inatokana mwamba anatekeleza, alafu unaanza kumbeza. Wewe ni nani? Wakati wewe unamnyoshea kidogo Jeruti ameleta basi used, la kwako jipya liko wapi? Lako jipya liko wapi?
Hapo sasa.
Kwa hiyo kimsingi ni elimu tu, mashabiki wa Simba wanatakiwa wajue, tuunge mkono jitihada ambazo zinaonyeshwa na viongozi wetu wote, lakini tuunge mkono ambako wawekezaji hawa wanakuja kutuletea fedha na maendeleo makubwa, tuyaunge mkono ili wapate nguvu ya kufanya zaidi na zaidi.
Wewe basi umelionaje kwanza? Wewe mwenyewe.
Basi nimeliona mimi kwa macho. Ni basi ambalo Kylian Mbappe anapanda anaelekea Santiago Bernabeu mazoezini. Ndio basi kama ambao Real Madrid wanatumia. Hili basi ndio kama basi ambalo PSG mabingwa wa UEFA wanatumia. Hilo Irizar. Hilo ni hatari, na nimemshauri Big Joe Jeruti aongee na uongozi wa Simba. Wakati tunalizindua rasmi basi tuifanyie Dar es Salaam tour. Lipite kila mtaa Dar es Salaam, watu wapate nafasi ya kupiga nalo picha na kuligusa.
Kuna yule dada alienda kuhoji juzi kuripoti pale Jangwani akasema zimepita uliona?
Nilimuona mtu wa Yanga yule. Ana akili yule.
Watu
Ni watu wachache wenye akili, wana akili kwa upande ule.
Watu wamemtupia madongo kusema kwamba sio kazi yako.
Kwa sababu Hao ndio wana Yanga, si watu.
Wanaranga.
Unajua shida ya nyuma mwiko ni watu ambao hawapendi kuambiwa ukweli. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wakamwona ni mkweli sana, kama vile anawaumbua. Unaona nzuri? Kama vile anawaumbua kitu kiuhalisia yule dada. Mimi binafsi tafuta nimpe pesa.
Yule Priska Yanga.
Mtafutieni dada, tuna zawadi yake. Sasa mkweli, kama unapata mtu mkweli kama vile si ni hazina kwa taifa.
Anasema sio kazi yake, kwa nini amekwenda kuripoti pale na kusema kwamba
Anataka kuonesha uongo wa viongozi wake unaofanywa. Kwa sababu unajua viongozi wa Yanga ni wajanja, wanaelekea uchaguzi ndio hali zinakuwa kibao.
Kwa hiyo Jeruti katoa funzo kubwa sana.
Jeruti ni shule ambayo kila kiongozi wa mpira au kila tajiri wa mpira anapaswa achukue kalamu na karatasi ajifunze, achukue.
Naomba urudie kauli kwamba
Jeruti ni shule, ni darasa huru ambalo kila mwekezaji wa soka Tanzania, kila tajiri au kiongozi anapaswa achukue elimu kwa Jeruti, achukue kalamu na karatasi, akae chini, apigishwe shule. Anaahidi, anatekeleza kwa vitendo. Jeruti apepewe. Jeruti apepewe. Jeruti apepewe.
Dokta.
Jeruti apepewe.
Mauno.
Jeruti. Huyu mwamba hatari kaka.